Na nilitegemea ningerudi asubuhi, lakini tena Alhamisi hiyo nikaunganisha kwenda Bukoba, nikaenda kukutana na watu kadha wa kadha, na nimetoka Bukoba asubuhi. Kwa hiyo nimekuja mpaka Mwanza, nilikuwa Mwanza saa 6 mchana. Kwa hiyo nikapanda ndege saa 6 mchana nikaja mpaka hapa airport. Kwa hiyo nimetoka airport nikapitiliza kuja hapa. Lakini kwanza ni mshukuru yule mama aliyetoa eneo hili. Nashukuru sana. Na maneno machache kwa ajili yako mama. Kaa tu. Watu wengi wanapotoa maeneo kwa ajili ya nyumba ya Mungu au kwa ajili ya kazi ya Bwana, wanakumbana na pressure kutoka kwa watu wasiopenda kazi ya Bwana, ama watu wa familia, wanao uliowazaa, kaka zako, ndugu zako na watu wa familia yako. Wewe una nia nzuri kwa sababu umekutana na Mungu, unataka kumpe Mungu eneo, lakini baada ya muda utakumbana na upinzani. Ndugu zako, watoto wako, wanao, familia yako watakwambia umekosea. Baada ya miaka 2, 3, 4, 5 utasema nataka lile eneo Bwana au mpunguzeni. Mara nyingi unapompokea Mungu Yesu mara ya kwanza, kuna ile furaha ya kwanza, furaha ya kuponywa, furaha ya kufunguliwa ambayo kila mtu anakuwa nayo, na usipoilinda hiyo furaha ya kwanza, huwa inalindwa ile furaha ya kwanza. Usipoilinda inakwenda kupungua pole pole. Inapopungua pole pole, yale maneno ya watu yaliyokuwa yamefunikwa na furaha yako ya kwanza yanaanza kupata nguvu. Yalikuwepo tangu mwanzoni, lakini ile furaha yako ya kwanza ilikuwa kubwa sana kiasi kwamba hukutoa hata nafasi ya kuwasikiliza. Sasa unaanza kuwasikiliza, utakuja kusema jamani, naomba lile eneo. Usifanye hivyo mama. Tena kama umewapa na hujawapa hati, tafuta leo au kesho, kabidhi na kila kitu. Na kama umewapa kwa maneno tu, tafuta mwanasheria, uandike mkataba, mimi fulani wa kisheria na kabidhi kazi ya Mungu hiki kiwanja. Usahau. Mara nyingi unapotoa kitu kwa Mungu huwa tunajaribiwa kurudi tulikotoka. Ni swala la kibibilia. Unamwona kwa mfano Eliya anamtupia